Unajua kama umekaa kwenye wajui shida, wacha wanyamaze. Tukihubiri wakifika kuna saa ingine hakuna. Tunataka tuingie kwa neno la Mungu litubariki tu, lakini nataka niongee na wewe, it's a fight. Kama huna ubembeleza. Nilisimama na Andrew kwa sababu najua maisha. Nilimwambia Andrew, najua vile unatamani kuona watoto wako. Ndivyo nilikuwa natamani kuona watoto wako. Kama hujui njaa, huwezi saidia mtu wa njaa. Kama kuna mtu hapo umeteseka, usinyamaze kama watu wenye wako na raha. Naongea na Babeli ya kwenu. Babeli yenye imekunywa damu ya watu. Babeli yenye imeua watu. Babeli yenye imeroga watu. Sema anguka. Sema anguka. Sema na nguvu anguka. Sema anguka. Sema anguka. I'm targeting to sanctify our roads and our safety on road. Kwa sababu hiyo ndio silaha yenye wanatumia sana. Kaa siku mbili baada ya kumaliza mtu kwa kijiji, ananunua gari, anajidanganyisha na kuletea jeneza, anakuja kuambia pole, kumbe ndiye amefaidika. Ana exchange damu ya mtoto wako na vitu. Mama Patience, if I didn't intervene in the case of Sharon, angekufa akitaka kuzaa, mwili wake ukageuka. Hallelujah. They will not benefit on the blood of Sharon again.
Amen.
Hawatafaulu kwa damu ya Sharon tena. Hawatafaidika kwa damu ya Sharon tena. Hata kama ni peke yako nitakuhubiria, wacha nikuhubirie sababu wewe ndio unaona unasikia neno, achana na hao wengine. Hawatafaidika kwa damu ya Sharon. Hawatafaidika kwa damu ya Sharon. Mkipelekwa operation theater rooms, mkono wa Bwana utawatoa pale. Mkipatikana kwa hatari yoyote, mkono wa Mungu utawatoa pale. The Great Babylon, is it Babylon in English? The Great Babylon, you fall today. Damu ya watakatifu haitamwagwa sana. Mimi hata wakiniua leo watapata hasara yenye hawajawahi. Sina shida. Umejua kwa kuzikwa kwa Yesu, siku ya kufufuka kwake, Biblia inasema watakatifu waliokufa walionekana wakitembea. Yaani wao mimi hata wakiniua saa hii, nilisema watu wengi watakuona kwa kifo changu kuliko vile niko mzima. Na nilisema vizuri, nilisema kama mtanipeleka mochari Kisumu ama Masawa, mkifika Busaka mimi toeni kwa gari, bebeni mwili mkibeba kwa mabega. Asikia? Na kama mtageuza mambo yenye nasema mkuwe wendazimu nyinyi wote. Na kama mtanipeleka Rabuor ama Sagamu, hakuna haja kwenda na gari. Ekeni mke wangu kwa gari na mbebe mitambo kwa pickup. Muhando akae kwa pickup na gita na ngoma ifate na mbebe jeneza na mleta hata vipofu wakuja waone mwili. Wakifika kwa jeneza yangu macho itafunguka. Kwa sababu nikiwa mzima hivi watu wengine hawaamini. Hey! Na ndio maana makanisa yaliyoanzishwa na watu wa Mungu wakikufa yanaendelea. Kwa sababu wakiwa wazima wako na vita vingi, na wakishakufa wanafanyika spirits. Nia yao na maombi yao huwa yanatendeka. Praise Jesus. Kama wamekushika kukuweka mahali kwa sababu yako tu, familia yenu yote inakombolewa. Wewe ndio utakuwa sababu ya ndugu zako kuacha ulevi. Wewe ndio utakuwa sababu ya ugonjwa wa kifafa kuisha kwa boma lenu. Wewe ndio utakuwa sababu ya ndugu zako kujenga manyumba. Wewe ndio utakuwa sababu ya ndugu zako kurudi kwa boma. Kuna mtu anatamani mambo yenye naongea ifike kwake. Wewe ndio utakuwa sababu ya mji wenu kuinuliwa. Wewe ndio utakuwa sababu. Oh my God. I am the reason of the light in our family. I am the reason of the redemption.
Kazi. Mimi ndio sababu hadi dada yetu mlemavu mnamjua Yvonne mwenye ako na kinundu. Yvonne mwenye watu hawezi tongoza sababu ni kilema. Yvonne ni dadangu ananifuata mara mbili, lakini saa hii ako kwa ndoa. Nasema wewe ndio sababu ya watu wako kufunguliwa. Wewe ndio sababu ya mji wenu kufunguliwa. Wewe ndio sababu ya nyumba yenu kuinuliwa. Wewe ndio sababu ya boma lenu kwenda mbele. Wewe ndio sababu ya mji wenu kukombolewa. Wewe ndio sababu ya nyumba. Kila siku huwa namuuliza Yvonne, sababu hawezi enda kuleta maji, hawezi fanya kazi ngumu. Huwa namuuliza Yvonne, unapataje maji? Anasema bwanangu anatuma watu. Na mimi kwangu huwa nasema hata kama itamlemea, nataka neno moja, hata yeye mwenyewe apate mtoto wake tu, na nitamtukuza Mungu. Na adui wenye walisema kilema hataolewa. Adui wenye walisema kilema yao hataolewa. Mnajua Yvonne kweli? Mnakaa kama wenye mnajua. Kuna mtu anajua Yvonne wetu? Yvonne wetu. Wewe ndio sababu ya mji wenu kufunguliwa. Wewe ndio sababu ya nyumba yenu kuinuliwa. Nasema Babeli ianguke sasa. Nasema Babeli ianguke sasa. Nyumba ya wachawi ianguke sasa. Nyumba ya waganga ianguke leo. Mizimu yao ianguke sasa. Mapepo yao ianguke. Kuna mtu anaangusha kitu mahali. Chenye ulimwengu kianguke sasa. Chenye alifanya kianguke sasa. Chenye ulimwengu kianguke sasa. Chenye alikoona kianguke sasa. Chenye aliandika kianguke sasa. Angusha, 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 angusha. Angusha, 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 angusha. Angusha mgine, angusha, angusha, angusha. Angusha, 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 angusha. Angusha, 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 angusha. Angusha, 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 angusha. Angusha ninaona zikiondoka. Angusha ninaona zikiondoka. Katika jina. The great Babylon. Yes. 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 Ndio maana umetoka Keleta. Ndio maana umekuja hapa mama. Kuna kitu kinafanyika. Saidia wageni wangu wasiumizwe. Ndio maana umekuja mama. Ndio maana umekuja hapa. Endelea kusema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema kwa nguvu. Sema fire. Fire. Jesus name. Mimi huwa sikai kwa ibada yenye ni baridi. Na siwezi. Ibada zangu nataka nisikie Mungu akitembea. Kuna kitu kinafanyika. The great Babylon has to come down. Kuna watu wamefaidikia kwa. Praise Jesus. Praise God. Praise King Jesus. Praise King Jesus. Praise King Jesus. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Niko mdogo, boma yetu ilikuwa inaletwa waganga. Magonjwa ikikuwa wanaleta mganga. Baba yangu alikufa ajali kwa sababu mtu aliletwa usiku na akamwaga damu, majivu, mabawa ya kuku, madawa kwa gate, na babangu alikuwa kwanza kuruka. Aliruka saa 12 na saa 3 akakuwa amekufa. Uchungu huo niliapa mbele za Mungu, mganga yote akiletwa hapa na nyanya yangu na shangazi yangu na wajomba wangu, hata toka na kuwa mzima. Na kufikia leo karibu waganga 4. Mimi ndio niliua Ng'aya. Mimi ndio niliua nani mjomba wako anaitwa nani? Eskumo. Eskumo si yango yako. Mimi ndio niliua Eskumo. Mimi ndio hey! Fire! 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 Tutaendelea kupoteza. We will know. Kataa. Kataa.
Kwa mlango wangu. Hai! Uchi vile amezaliwa. Tukaangaliana karibu dakika 5. Nimeshtuka. Akageuka kama askari na kaenda uchi. Ndio sasa uoga ikanishika. Praise King Jesus. Ndio uoga ukanishika. Hiyo ni stima, achana generator yenu ni mbaya. Praise God. Ndio uoga ikanishika, nikasema leo nitakufa. Nikatetemeka, nikafunga mlango. Nikarudi nikasema Mungu leo nimekufa. Kicha kwanza siku ni kama babu yangu kwa familia. Nimerogeka tayari. Nimeona uchi wake. Namba 2 ni mganga hodari. Ama hakuwa mganga? Hakuwa mganga. Hakuwa mganga. Alikuwa mganga mbaya. Alikuwa mganga. Jambo la pili kando kwa babu yangu kifamilia ni mganga. Na kwa nini amekuja kwa mlango wangu? Ametumwa. Praise Jesus. Praise Jesus. Na nikaambia Mungu, ukiniacha nimeuawa. Hawajaridhika na kuua babangu. Ukiniacha nitauawa. Ukiniacha nitauawa. Nikakataa kukula chakula. Nikaambia Mungu ukiniacha nitauawa. Mungu acha ijulikane. Na akatuma watu akawaambia amenipea wiki 2 nitakuwa nimekufa. Lakini kwa wiki moja. Nataka niseme kitu ambacho Mungu amefanya. Nataka nihubiri chenye nimeona Mungu akinitendea. Nataka nihubiri chenye nimeona Mungu akinifanyia. Hallelujah. I'm not here to preach about names of people. Lakini hata mnajua tuko na crusade hapa, kuna mtu alituma wanaume hapa na panga watuvamie, mnakumbuka? Ni mganga pia. Anajulikana East Africa. Hata majirani zake wako hapa leo. Anaitwa nani? Wewe ndio umesema, mimi sijasema. Kwa hivyo wakati hao vijana walikuwa, nikapigia assistant chief simu. Nikamwambia assistant chief, nimevamiwa na mapanga. Na assistant chief akaniambia uko na wanaume, mkuwe na security. Wale watu wakakimbia, vijana wangu wakatengeneza sasa fimbo. Na wale vijana wakakuja tena. Na walikuwa wanabebwa na gari ama walikuwa wanaletwa na gari. Wanaachwa pale na gari, yani wamelipwa watu uwe ama waue mtu mmoja. Gari na wadrop wanakuja na panga. Na wakapata vijana wangu wamejipanga. Na siku hiyo nilikuwa na Kevin mwenye alikuwa sasa ndio ameokoka. Kevin gaidi wa Rwanda. Mwenye amesumbua watu, ameua watu na ameokoka. Na anakuja hapa anapata tutoto tudogo nataka kupiga pasi. Kevin nilishtukia tu ameshika mwanaume mwingine hivi na kichwa hivi na kapumua juu. Watoto wangu wakakaa kwa wale watu. Walipiga. Na mimi nikakuwa nimeita maaskari mhaya. Wakakuja na kusa, sivyo? Mmoja mwenye tulifaulu kushika. Na hata kama alipelekwa ndani alikuwa na bleed, sivyo? Alinyoroshwa sasa. Wakati hiyo kisanga ilifanyika na akapata jeshi lake limeshindwa. Akasema ananipea siku ngapi? Niende nimuombe msamaha. Kama